Abdullah ibn Umar, na kutokana na baba yake Abdurrahman, yeye ni Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, qala, anasema amesema, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, akisema Mtume, intalaqa thalathatu nafarin, waliondoka watu watatu, mimman kana qablakum, katika wale ambao walikuwa kuishi kabla yenu Waislamu, waliondoka kwenye safari yao, hatta awahumul mabitu, mpaka wakachoka taabani, wakaelekea pahala kulala kupumzika, ila ghari, ni kwenye pango. Fadakhaluhu, wakaliingia pango hilo watu watatu. Lakini walipoingia kwenye pango, fanhadarat sakharatun min aljabal, likaporomoka jiwe kubwa katika jabali, fa saddat alaihim algharu, basi kwa hivyo jiwe lile likazuia juu yao pango lile, likawazingia mlango ule walioingilia, ikabidi hawawezi kutoka tena, hakuna hata hewa inayopita ndani, kiza. Waliingia kwenye pango, na pango desturi yake inakuwa na mlango mmoja mdogo tu kiasi cha kupita mwanadamu tu. Walipoingia mara kuna jiwe limekaa vibaya, likaanguka likaziba mlango. Ikawa sasa hakuna mwangaza, hakuna hewa. Kilichobaki hapo sasa wanangojea mauti, saa ifike afilie mbalini. Fasadat alaihim alghar faqalu, hapa ikawajia fikra kwamba haina haja ya kuogopa wala haina haja ya kukabana roho kutafuta pa kutokea, tutaumizana bure ndani, kiza tuonani. Sasa hivi iliyobaki, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, hakika nyinyi hakiwezi kukuokoeni na jiwe hili lililoziba mlango huu, illa an tad'u Allah, isipokuwa mumuombe Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, bisalihi a'malikum, kwa vitendo vyenu vyema mlivyowahi kuvitenda. Maana Mwenyezi Mungu si kama anaombwa tu, anaombwa kwa kutanguliziwa vitendo vyema, kama mwenyewe anavyothibitisha hayo kwa kusema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi ni karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i, naitikia dua ya muhitaji, idha da'ani, pale pale anaponiita mimi namuitikia, labbaika abdi, sal, uliza, omba. Lakini kuna sharti ya kupewa. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, sharti iliyopo falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniitikie na mimi amri zangu na waniamini peke yangu, la'allahum yarshudun, ili wapate kupewa uongofu wa maombi yao. Akasema tena kwa aya nyingine, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu yanapanda maneno mema anayoombwa na waja wake, yanapanda juu, ya Rabbi ya Rabbi, yanapanda maneno. Lakini kuna sharti ya kukubaliwa sasa, wal amalu salih yarfa'uhu, kitendo chema ndicho kitakachopandisha yale maombi Mwenyezi Mungu akakubali. Si kama ataombwa na yoyote akakubali tu. Na hayo hata binadamu, si kama utamsimamisha yoyote njiani, bwana, simama kidogo ya shilingi 1000 na msiba, hawezekani kabisa. Hata kama una kesi ya kuuawa korti, unamwambia mtu kwamba nimepewa nafasi ndogo tu ya kuomba msaada tu, hutomwendea mtu yoyote, utamwendea yule mwenye mkabala na wewe, mwandani wako, rafiki yako, mnaojuana hali, ushamfanyia mema chungu nzima, mna ihsani kubwa. Hapo ndo mtu atakupa, kwa sababu anakujua. Na Mwenyezi Mungu ndo hivyo hivyo, sheti kuwe na amali njema, akiombwa anatoa. Wakasemezana hawa, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, kwa hakika hakiwezi kukunusuruni au kukuokoeni katika jiwe hili, illa an tad'u Allah ta'ala bisalihi a'malikum, isipokuwa mumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu kwa vitendo vyenu vyema mliovifanya. Kumbukeni kila mmoja kafanya nini katika uhai wake, tumuombe Mwenyezi Mungu hapa kwa mambo yetu mema. Kama hatuna jema tulifanya, basi tushuhudie kabisa tunakufa sasa hivi. Ndiyo maana Mtume akasema, ta'arraf ila Allah fi rakhai, mtambue Mwenyezi Mungu katika wakati wa furaha.
Yaarifka fi shida, atakutambua na wewe katika shida, mtajuana uzuri. Pale ulipokuwa umekaa raha mustarehe, mambo yanakwenda vizuri, ulikuwa unaishi vipi? Umetoa sadaka, umesaidia wanyonge, umefanya mambo ya kheri, umejenga misikiti, umefanya mambo ya kheri. Wakati ule maisha yanakwenda vizuri, pale mtambue Mwenyezi Mungu pale. Sio baada ya kupata ukawa hakuna mtu fasiki isipokuwa wewe, halafu utakuja taka msaada kwa Mwenyezi Mungu kwenye dhiki, Mwenyezi Mungu akutupilie mbali, akuachilie mbali, kama kwamba hakujui kama mja wake. Sheti umtambue Mwenyezi Mungu kwenye raha, ndipo atapokutambua kwenye shida vile vile. Naam. Qala rajul, akasema bana, tumekufahamu maneno yako, akakubali. Qala rajulun, akaanza kusema mmoja wao, minhum, katika wao watu watatu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, mimi katika wema niliofanya nakumbuka, kana li abawani, nilikuwa mimi na wazee wangu wawili, shaikhani, waliokuwa watu wazima, kabirani, wakongwe sana. Wa kuntu, na mimi nilikuwa ada yangu niliojiwekea kwa wazee wangu wawili hawa, la aghbuku qablahuma, sikamui maziwa yangu mimi kwenye wanyama wangu nikatanguliza kumpa mtu yoyote kabla yao, ahlan wala malan, sitangulizi kumpa mke wala kuchukua mali kwa kuuza. Sianzi kwanza biashara zangu za maziwa mpaka kwanza ni wakabili wazee wawili, niwape maziwa yao wanywe pale, mpaka nihakikishe mshukuru Mungu pale, ndo nitaanza kumtafuta mke wangu yuko wapi, na nianze biashara zangu pale. Sitangulizi mimi ahlan wala malan. Sasa ada yangu ikawa ni hiyo. Fanaa bi talabu shajari yawman, ikanipitikia siku moja mimi kwenda mwituni kutafuta majani kwa ajili ya hawa wanyama wangu, mbuzi wangu walikuwa chakula hawana, nikenda huko kusaka majani. Falam urih, sikurejea nyumbani, alaihima, kwa wazee wangu wawili kuwapa maziwa, hatta nama, mpaka maskini usingizi kwa wachukua kala taabani vizee vyangu vile viwili. Mimi nilipokuja pale wanakoroma hawajitambui, na siku ile maziwa hakupata na nimeshawazoesha. Fahalabtu lahuma, na mimi nikawa mwendo wangu ni ule ule, upesi upesi, nikaenda nikawakamia maziwa. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikawakamia maziwa yao, lakini fawajadtuhuma naimaini, bado mpaka maziwa nayakama nikawakuta bado wamelala usingizi mzito. Fakarihtu, mimi nikachukia, an uqidhahuma, kuwaamsha wazee wangu wawili, wa an aghbuka qablahuma, na kwamba maziwa yao yale nitangulize kumpa mtu mwingine, ahlan, kama ni jamaa au mke au malan au kuwapiga bei, nikaona haiwezekani kabisa. Kwa hivyo kama kuna wema niloufanya katika maisha yangu mkubwa ambao siwezi kusahau, falabithtu, nikabaki mimi usiku ule, pamoja na kuchoka kwangu nilikochoka, nimerejea taabani usiku, nimetafuta majani maporini huku hata nikabaki pale, nikasema na mimi silali leo. Walqadahu ala yadi, ile gilasi au jagi la maziwa liko mkononi mwangu. Antadhiru, nimekaa nasubiri istiqadhahuma, kuamka kwao wazee wangu wawili. Hatta barika alfajru, mpaka ikapasuka alfajiri. Wasibiyatu yatadaghauna, na watoto wakaanza kupiga makelele, inda qadamaya, mbele ya miguu yangu miwili pale. Kwa makelele ya watoto wale, fastaiqadha, wakaamka wazee wangu, na walipozindukana tu wamenikuta chombo ninacho mkononi pale pale, nawaambia mama, baba, maziwa haya tayari. Fashariba ghabuqahuma, wakanywa maziwa yao, wakamshukuru Mungu kama kawaida yao. Sasa kama kuna wema mmefanya mimi, Allahumma, leo ninasema kwenye dhiki, Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika bitighaa wajhika, kama mimi niliyafanya yale, si kama ninajionyesha kwa wazee, si kama ninajipendekeza kwao, si kama kuna ndugu zangu wanataka kuchukua nafasi ya mapenzi mimi nipendwe zaidi. Ikiwa mimi niliyafanya yale kwenye nia yangu, ibtighaa wajhika, nataraji kupata radhi zako Mwenyezi Mungu, basi nakuomba kwa leo, fafarij anna ma nahnu fihi, tufungulie na sisi leo dhiki hii tulionayo, min hadhihi sakhra, katika jabali hili, katika jiwe hili lilotuzibia mlango hapa.
Anamaliza tu kusema maneno yale, fanfarajat shay'an, fanfarajat shay'an, jiwe likafumbuka kidogo, likasota kidogo kiasi cha kutoa mwanya, uwazi nje unaonekana, lakini la yastati'una alkhuruja minhu, hawawezi kutoka, hapapiti binadamu, hata mkono haupiti, wachilia mbali kichwa, mkono haupiti, mwanya mwembamba kabisa hivi. Wale wengine wanasema subhanallah, mwenzetu kaa kita kwa upande, umejieleza, Mungu amesikia dua na huo ni wema, ameukubali, lakini sasa hatuwezi kutoka hapa, inabidi na sisi tulibakia wawili sasa hivi tujieleze wema wetu vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu. Inshallah watu wawili waliobakia watakuja kujieleza katika darasa iliyokabili inshallah. Tafika hapa.